Mpenzi mtazamaji, naitoa fursa hii kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi kizuri cha Maadili na Kizazi Kipya, kipindi ambacho leo kiko hewani. Tunachokuambia basi, tafadhali sana usibanguke kwenye luninga yako, kaa nasi mwanzo hadi mwisho. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo ni katika yale makatazo ambayo mtandao wako lazima uutumie kwa mambo chanya. Yanapokuwa hasi si vizuri, na mengine yana sheria, inaweza ikawa makosa ya jinai. Leo tunazungumzia matusi mtandaoni, hayapendezi. Sasa basi, tuko na wananchi, hebu tuwasikilize wana maoni gani wanaosema.
Mitandao ya kijamii imekuja kwa nia mzuri sana. Imekuja kwa ajili ya kuelimisha jamii, imekuja kwa ajili ya watu wapate ajira kwenye hiyo mitandao, lakini si kuitumia vibaya kama ambavyo tulio wengi tunavyofanya.
Matusi mtandaoni ni kitu kibaya, kwanza sio maadili yetu, pia ni ukosefu wa adabu na heshima. Kwanza kabisa unakuta ni mtoto mdogo anaingia mtandaoni, anakuta posti ya mtu mzima, mwenyewe ana comment matusi. Hiyo inakuwa sio vizuri.
Na tujue kwamba kuna kitu kinaitwa TCRA, wale ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kama utatumia vibaya mtandao wa kijamii, ujue wale wana mamlaka kufuatilia popote pale ulipo. Usije ukakamatwa, ukashtakiwa, ukafungwa, ukizingatia wewe na familia yako ambayo inakutegemea. Kwa hiyo chonde chonde wa Tanzania, hii mitandao ya kijamii imekuja kwa nia njema, imekuja ili tuitumie vizuri sana.
Sio lazima kila kitu unachokikuta mtandaoni ukomenti, na ukikomenti usikomenti matusi. Kwa sababu ukikomenti matusi kuna sheria ambayo itakupelekea ufungwe ama upewe adhabu na unajidhalilisha wewe mwenyewe.
Kama tulivyowasikiliza wananchi wameshalizungumzia, na sisi hapa leo tuko tayari kulidadavua kwa marefu yake na mapana yake. Pamoja nami basi niko naye Mama Debora Kaisi. Mama Debora Kaisi yeye ni mama, ni mke wa mtu, ana watoto, lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo ana uzoefu wa kuzungumza na jamii na kuishauri jamii. Vile vile anafahamu nini kinaendelea, anafahamu sana. Niko vile vile na msanii. Tukisema msanii, moja kwa moja tunagusa kwamba ni kioo cha jamii. Nikki wa Pili. Nikki wa Pili huyu vile vile anawakilisha vijana, kile kizazi kile ambacho tunasema cha .com, kinachofanya mambo hasi mengi kwenye mitandao. Kwa hiyo hapa ataelezea kwa niaba ya vijana kulikoni. Karibuni sana. Tunazungumzia matusi mitandaoni.
Haswa.
Mama Kaisi, una simu?
Ninayo.
Niki, una simu?
Definitely.
Kinachoendelea mitandaoni tunakiona, maanake ardhini kipo, tunakiona.
Mhm. Ndio.
Watu wanapanda mabasi, usafiri huu daladala, wanasikia, watu wanakwenda masokoni kwenye majumuiko ya watu, wanasikia matusi yakizungumzwa kama kwamba ni msamiati wa kawaida kabisa.
Ndio. Kabisa. Mm.
Tena na mara nyingi sana wanataja hata vile ambavyo havitakiwi kutajika.
Mm.
Sasa hivi mambo wanasema yamekwenda zaidi.
Ndio. Ehe.
Ni gia ya angani sasa hivi. Mambo yamehamishwa kwenye ardhi, yamepelekwa kwenye mitandao.
Mhm.
Nini kinatokea mitandaoni, Niki? Hebu tuambie.
Okay. Nitajaribu kusema katika jicho kidogo la kitofauti. Unajua mazungumzo ambayo binadamu tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu tumeyazoea, yana kanuni zake. Mimi ninavyoongea na wewe hapa tunaonana, unatarajia sitakutukana, na wewe unatarajia mimi sitakutukana, na kwa kiwango kikubwa unaongea na watu unaowafahamu. Mimi tayari unanifahamu, niko hapa, utaongea na majirani zako, utaongea na wanao, utaongea na marafiki, au utaongea na watu ambao unafanya nao kazi. Ninaweza nikawa niko chumbani na simu yangu, naingia kwenye akaunti yako ya Instagram, najaribu kusema kitu, sikuoni, haunioni, hata pale nilipo hakuna watu walionizunguka. Na watu wengi sana wanaumia mtandaoni pale unaposhambuliwa, kwa sababu na wewe kwenye akili yako unachukua mazungumzo ya mtandaoni katika sheria zile za mazungumzo ya kawaida. Kwa hiyo mazungumzo ya kawaida katika maisha yako ya siku ni mara chache sana kukutana na mtu ambaye atakutukana. Lakini pia mtandao ni Ni kiwanda kinapika sumu, kwa sababu mtandao unaonesha so uhalisia. Okay, labda niseme maisha ya kawaida hapa, nikitoka takuta nje kuna genge, kuna nyanya, kuna watu wanakula miogo, wanakula kwenye migahawa na nini, lakini picha zinazoonekana mitandao ni high level. Kama ni migahawa utaona mgahawa ulio hali ya juu, kama ni shopping utaona kuna maduka makubwa. Kwa hiyo mara nyingi pia watu wakiingia mtandaoni wanajiona maluza, kwa hiyo unazidi kupata hasira.
Hutakiwi mtu kutukana, na hata wanaotukana mimi naamini kabisa wanajua kwamba hawatakiwi kutukana. Sasa kwa sababu sionekani, ni kama vile mbuni.
Haswa
Mbuni anamwona simba ule anakuja, alafu kichwa anakiweka kwenye mchanga ama kwenye udongo, alafu anaona kwamba kwa sababu mimi simuoni simba na simba hanioni, lakini anasahau kwamba mwili wote uko nje unaonekana.
napita tu.
Mimi sidhani kwamba kwa sababu sionekani, naongea na kadamnasi labda watu milioni 1, basi nitukane kama na maadili yangu.
Sasa kwa hivyo mitandao imesha prove wrong. Kama unakaa unasema upande wa maadili, hatuna maadili kwa sababu watu wanatukana.
Lakini si mitandao kwamba haina maadili, ni watu hawana maadili.
Ni watu. Kwa hiyo kama sisi tulizani tuna maadili, then hatukuwa na maadili.
Hakuna maadili.
Kwa hiyo kama wazazi wanafikiri walitulia sisi kwa maadili, matokeo wanayaona. Lakini mimi bado narudi kwenye upande wangu kwamba hata kama mwanadamu ana maadili, lakini usidharau kingo za ukuta ambazo zinakinga yale maadili. Baba anaweza kuwa ni mtu mwenye maadili sana, lakini leo akasafiri akafika China, labda akaenda kwenye club, akakuta kwenye club watu wanajiachia, wana nini, vitu viko free na nini na nini, anaweza kuingia. Kwa hiyo ndio inaweza kuwa watu tuna maadili, lakini tunavyo operate, tunapoingia katika eneo ambalo halina zile kingo ambazo ukitaka kutukana, mimi nikiwa na rafiki yangu nikitaka kutukana nitaona aibu, ataniambia Niki, mbona unatukana? Lakini nikiwa kwenye engo ambayo naweza nikatukana, kwa sababu kwenye mtandao mtu anaweza kufungua account hata kwa jina ambalo sio la kwake. Mimi naweza kuogopa kuwa Niki nitukane, lakini nikafungua na jina ambalo hulijui, so linanipa ruhusa ya kufanya chochote.
Mama Kaisi, matusi mtandaoni, unajikuta kwamba hata kama una maadili unayaacha. Kweli unaweza ukaacha kama unao maadili, ukaingia mitandaoni ukajimwaga tu, na kule kujimwaga kwa kutusi wenzio na kuwaumiza mioyo yao.
Kutukana mitandaoni kwanza ni kosa kubwa, si kwenye mitandao na kwa watu wanaokuzunguka, bali kwa Muumbaji, kwa sababu si sawa wewe kuwa mtukanaji. Watukanaji hata Mungu amewakataa. Kwa hiyo hao wanaoendelea kutukana wenyewe kwanza waelewe, sio kwamba wanamkomoa mtu kama akibadilisha jina Niki. Anaweza akabadilisha jina, akabadilisha account, akaanza kutukana, sijulikani. Kweli mtu huyu hakujui kama wewe ndio unanitukana, lakini muumbaji wako Mungu anakujua wewe unatukana, na hata Mungu amekukataa, hata Mungu hakupendi. Watukanaji Mungu amesema mimi nimewachukia watukanaji. Sasa sio kitu kizuri mtu kuendelea kutukana kusema kwamba nimejificha katika cover la jina langu, nimejificha katika sura, yaani watu hawanijui, hata wazazi wangu hawajui. Yaani kwamba nimelelewa vizuri nyumbani, wazazi wananifurahia mimi, wamenitoa kunipeleka shule, wanajua niko vizuri kabisa. Lakini sasa ghafla mimi nimebadilika tabia, naanza kuwa mtukanaji, naanza kuwa mtu mbaya. Alafu unasema kwamba sionekani na mtu, sijulikani na mtu. Sio kitu sawa, sio kitu sahihi. Lakini kwenye mitandao, nirudi hapa kwenye mitandao, unapozungumza kwenye mitandao, wakati mwingine mtu anakuwa na chuki na mtu, lakini anaweza akakutana naye hivi akamtukana. Sasa anaona kwamba ni afadhali aende kwenye mtandao amtukane. Lakini mimi niseme ni mmong'onyoko mkubwa sana wa maadili hiki kizazi tulicho nacho. Narudi hapa, kuanzia miaka ya 70 na 80, hasa 80, 90, 90 mpaka hii 2000, hali ni mbaya.
Siwezi kujua kizazi cha zamani kilikuwa kitu gani kwa sababu kulikuwa mna mtandao. Probably na sasa ingekuwa mna mtandao tusingejua. Kwa hiyo mimi kwanza angalizo kubwa ambalo nataka nitoe. Usiende na ubongo huu tunaozungumza hapa ukaenda nao mtandaoni. Ukienda nao tu umeshakuwa vulnerable, utaumia. Yaani mazungumzo tuliyoyazoea, mimi hapa na wewe tunazungumza, tunaheshimiana, tunapeana nafasi ya kuzungumza, unanijua mimi Niki na kujua Mama Teri na unamjua nani mama mchungaji hapa, si ndio? Kwa hiyo huu ubongo huu ukienda nao mtandaoni ni hatari. Unaenda kuzungumza na watu 1000 au watu 2000 au milioni, hawakufahamu, hawana hisia zozote na wewe, na huwezi kujua umepitia nini kwenye maisha yako kwa siku hiyo.
Hata milioni.
Kwa sababu psychopaths duniani wapo tu, wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa upande wa kwanza kuangalizwa, sisi tunapoingia mitandaoni tusiende na ubongo huu, kwa sababu utakutana na mtu kule atakwambia kitu kibaya, utajisikia vibaya. Kuna watu mpaka wame commit suicide, kuna watu mpaka wamejinyonga kwa sababu wamepata mashambulizi mtandaoni. Kwa hiyo cha kwanza kila mtu binafsi kwanza hajilinde, kwa sababu watukanaji wapo. Alafu cha pili ndio tuende sasa kuzungumza na watu kwamba jamani, unajua unaweza kaniona mimi leo Niki labda nimepost picha nimevaa nguo mpya, labda wewe hauna nguo mpya, si ndio? Lakini huenda wewe una mama ambaye ni mpole kuliko labda mamangu, labda mimi familia yangu ni kichaa. Kwa hiyo kwa sababu mtandaoni watu wengi wanajiona ni maluza, wanajiona kama kuna vitu wamepungukiwa, kwa sababu mtandao unadanganya, unaonyesha dunia juu chini.
Tofauti.
Kwa hiyo tuwafundishe vijana kufikiri. Mimi naamini kijana ambaye anajua kufikiri vizuri hawezi kumshambulia Mama Terry kwa sababu anamuona Mama Terry ana kipindi kwenye TV, kwa sababu anaweza kuona umefanikiwa. Kwa hiyo kila siku anaingia mtandaoni kubomoa image ya wewe kufanikiwa. Anajaribu kuequalize, anajaribu kukushusha muwe kwenye
Lakini hapo hapo Niki, hapo hapo ulipofika leo hivi, pamoja kwamba Mama Terry ana kijana ameniona nafundisha na nini, anaweza akatoka mtu tu akaandika baya kuhusu Mama Terry.
muwe sawa.
Yale yote anofanya Mama Terry akasahaulika, akashambuliwa na watu.
Yeah.
Mi nasema yule anayeanzisha ni mtu anayekufahamu, ndiye anayeandika, alafu hawa wengine bila kujua upande wa pili wanaanza kutoa mabomu, mabombastiki, vitu vya ajabu.
Very true. Yeah, ni kwa sababu pia biology inafanya hapo kazi. Binadamu wanapenda negative information. Wewe Mama Terry leo ukifanya mambo mengi mengi hata sambaa mazuri hata sambaa. Ukipatikana na jambo baya moja, mimi nitalijua. Jamani, mnamjua Mama Terry?
Ni kweli,
Itarushwa, itasambaa, itasambaa, itasambaa. It's biology. Sisi kama binadamu we are drawn. Watu wa media wanajua, wanapenda. Ndio maana wanatumia sana hiyo. Magari 10 yakifika Arusha salama leo, magari 1000 yakifika Arusha salama sio news. Ila gari moja likipasuka tairi, hiyo ni news na watu wanasikiliza. Kwa hiyo mimi napenda Mama Terry, mimi na wewe na watu wanaotazama hichi kipindi tuchukue upande wa kujikinga zaidi.
ni kweli. Mimi ninachoeleza Niki, vijana wa leo wanafikiri wao hawakuzaliwa sawa na tulivyozaliwa sisi.
Turudi tu hapo nikikubali tu.
Mimi sijakataa.
Vijana wa leo tukienda tusiende tu kwenye mambo ya kawaida ya maadili.
Twende tu hapo, mama anasema jamani
Vijana wa leo kizazi hiki kuanzia miaka 80 na kitu 90 hasa mpaka leo, wanaona kwamba wanajiona wako special sana.
Jamani. Sana.
Uhuru lazima uwe na mipaka, na mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu lazima afahamu, lazima hata awe na rika.
Uwe na mipaka.
Kijana ambaye anaingia mtandaoni anaona picha zinaonyesha magari mazuri, zinaonyesha viatu vizuri, anaona kuna mdada anadamsha na nywele za 300,000 na yeye hana, ameonyesha iPhone 11 na yeye hana. Kwa hiyo kila siku anajididimiza. Kwa hiyo sasa anaona kwamba hii dunia ambayo mimi imenipungukia nina balance vipi sasa? Kwa hiyo namna anavyoanza kubalance, anaanza kubalance kwa matusi. Nimekubali na mama amesema kwamba tuna uwezo wa kudhibiti hili. Cha kwanza mimi ukiniambia tunadhibiti vipi? Kama mzazi, kama shule, tuwafundishe watoto namna kufikiri. Kwa sababu pia kutukana ni makosa, kufikiri vibaya. Mtu anayefikiri vizuri hawezi kutukana. Unanielewa? Kuamini kwamba, kwa mfano kitu kirahisi sana, mimi wakati nakuwa mamangu aliniambia kwanza, cha kwanza aliniambia maisha ni magumu sana. Na cha pili aliniambia kwamba vitu vingi ambavyo vizuri vinapatikana vinachukua muda sana kuvipata. Biblia imeandika njia ile nyembamba inayoenda wapi?
Uzima.
Uzimani. Kwa hiyo mtu ambaye ana hiyo humility, kijana akijua maisha katika mapokeo hayo, hawezi kunichukia mimi kwa sababu ameona nimetokea kwenye kipindi cha Mama Terry au kwa sababu nina followers milioni 3 na yeye ana followers 2. Hawezi kunichukia kwa sababu hiyo. Lakini kama unakuwa na watoto ambao, vijana ambao wanaona maisha katika shortcut, wanaona kwamba na deserve kuwa na ile iPhone 11 alafu kwa nini sina? Anaweza kuwa na hanga, anaweza kuwa na hasira, anaweza kutukana. Lakini tukiwafundisha kufikiri na kuona maisha katika picha ya kweli, wanaweza kuwa na uvumilivu, wanaweza kukubaliana na mchakato wa kupitia maumivu ya maisha na kufika sehemu moja. Lakini kama tutaacha kama sasa hivi, kwa sababu mitandao imetupa ombo, imetuonesha kwamba okay, kwenye kufikiri tuko hapa, kwenye maadili tuko hapa, aina ya vijana ndio aina hii tulionao. Kwa hiyo mitandao nimeipenda kwa sababu imetupa uwazi. Kama kwa tumejificha kwenye kimvuli cha uongo, sasa tuko wazi.
Kwa hiyo ni high time kwa watu wa dini waelimishe, wazazi, walimu na si ambao tuna sauti kama wewe Mama Teno unafanya kitu kama hichi. Tuendelee kujaribu kuwasaidia vijana waweze kupangilia mawazo yao vizuri. Ni salama kwao zaidi. Mimi mara nyingi mtu anaitukana, ingawa naona kwamba yule aliyotukana pia naye ameumia, lakini yule anaitukana na I think yupo kwenye nafasi mbaya zaidi kuliko hata yule ambaye ametukana.
Usimtukane mtu mwingine mtandaoni. Tumia mtandao kwa ajili ya kukujenga na kuwajenga watu wengine. Lakini pia mtandaoni tuna watoto. Wewe unapokuwa mtukanaji leo, tunatengeneza watukanaji wengine wadogo wadogo wengi wanakuja. Kwa hiyo unaotukana leo mtandaoni, jilinde.
Ambao wanaona jinsi fulani katukanwa, wenyewe wanaita mchambo,
Kuna wanaona. Nasi Mama Teli, kuna watoto siku hizi
Ila kuna incentive.
kichambo.
wanapenda. Kuna watoto siku hizi wanapenda kuingia kwenye mitandao. Wadogo, watoto wa miaka 17, 16, 18, 19, yani wanapenda kuingia kwenye mitandao na wanasoma hao. Wanapenda kuingia, nani kamchamba nani leo? Nani kamchamba nani?
Kuna kichambo gani?
Kwa hiyo leo wanajua kwamba mtu kumbe akimtia hasira namna fulani, akimpelekea gutusi, huyu ni mwanafunzi anasoma, akimpelekea matusi, basi anajua kesho kutwa na yeye atakuwa mtukanaji. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke unatukana leo watu, unatukana, jijue wewe pia kuna watu jamii wanakusoma. Unajua kama hivyo unasema wanawake na wanawake, labda huko kwenye jamii wewe ni mtu fulani, mimi ni mama mchungaji, niko kwenye jamii, jamii inanisoma, na lamkini labda wewe ni mwimbaji ama ni mwigizaji. Unapokuwa unatukana wengine wanakusoma, unaeleza nini wakati wewe ni kioo? Kwa hiyo mimi nadhani sio kitu sahihi.
Sasa
Niki.
kuna vitu viwili hapo nataka niongezee. Ukitaka kujua kwa nini mtu anafanya, njia rahisi ya kujua kwa nini mtu fulani anafanya kitu fulani, angalia matokeo anayoyapata baada ya kufanya hicho kitu. Kuna watu wanatukana kwa sababu wanapotukana wanapata followers wengi, wanapata kujulikana na wanapata account zao kuongezeka. Kuna watu wanatukana kwa sababu ni kiki.
Yaani kwao ni kiki.
You understand? Sasa tunatibu vipi kitu kama hicho kwenye jamii? Cha kwanza tuwafundishe watoto kuji-acknowledge, kujikubali. Usikuwe ukaenda kutafuta watu wa nje wa kukubali, wa kuvalidate. Sababu kuna mtu anataka kutukana ili apate kuwa outstanding, aweze kuonekana. Hata ukienda shuleni kwenye watoto ambao ni adolescents, kuna watoto wanafanya tabia ambazo ni mbaya, lakini kwa sababu zinawapa kupata identity, kutambulika.
Anakuwa star.
Unanisoma?
Na kusoma ni watu wasiojiamini, hawaoni kama wanajitosheleza.
Yeah. Yeah, kwa hiyo yes, wanataka, kwa hiyo tuwafundishe watoto self acknowledge au vijana kujikubali kwamba wewe hawi define na amount ya followers, likes na comment unazopata. Sababu kuna mtu hivyo ndio vitu ambavyo ndio vinasema vinavyomtengeneza yeye kama yeye. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, kwa sababu tusidharau hiyo incentive, hicho kichocheo cha mtu kutukana. Si unanielewa? Kwa hiyo yani kwa sababu hatari ya mitandao inawafundisha watu kuona maisha katika upeo mwembamba. Kwa mfano mafanikio ni kuwa na gari, kuwa na simu nzuri, kwenda shopping, na I don't know, kuonekana labda una nywele za bei ghali na vitu kama hivyo. Kwamba hiyo ndio definition ya mafanikio. Kwa wale ambao
Material tu, vitu vidogo sana vya material ndio mafanikio.
wale watu ambao hawapo katika hiyo nani, kwamba kama wewe ni mtu ambaye unaongea na watu vizuri, unaonekana wewe sio mtu ambaye umefanikiwa. Umenielewa?
No, okay.
Kwa hiyo kama tukifundisha jamii kupanua hiyo definition ya mafanikio, watu wengi sana wanaweza kujua na umefanikiwa. Wewe kaka yako labda sio Nikki wa Pili, sio star, lakini maybe una kaka yako very cool yuko nyumbani. Umeshanisoma. Na role model sio umaarufu, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa role model jirani, baba, mama, kaka. Kwa hiyo tukiweza kufundisha upana na utajiri, maisha ni mapana, maisha ni matajiri sana, yana utajiri mwingi sana.
Sana.
Yaani ukiwa tu na watu ambao wanaweza kuongea na wewe vizuri, ni una utajiri mkubwa sana. So wakati wewe pia unatukana, kuna watu ambao wameona hii fursa and wameishi, na kuna watu wanatumia mtandao, atoke hata nje hapo nyumbani, anakaa hapa, anaingiza hela.
Lakini wewe pia unayekuwa unatumia sasa mtandao kutukana wenzio na kupata followers kwa sababu umetukana watu, unaonekana ni star wa matusi. Inawezekana hata kitanda anacholalia ni cha ajabu. Inawezekana hata chumba anacholala amepanga kodi inamsumbua, lakini mtukanaji. Chunga maisha, badilisha tabia.
Matusi, by the way, mtu anayetukana anajishusha zaidi, hawezi kupanda. Yaani ukiwa wewe unatukana, ukiwa una cast, ukiwa unafanya mambo mabaya, haukui, yaani unadumbukia zaidi. So kuamua pia kuacha kutukana ni kuamua kujikuza.
Lakini pia pamoja na hivyo kuna sheria.
Ndio.
Kama anavyosema kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Yeah, of course.
Ndio.
Ziko kanuni na sheria ambazo zinafanya kwamba unapomtukana mtu Popote pale, kama vile unavyotukana hadharani. Unajua unapotukana hadharani ni unaleta ghasia.
Alafu ni rahisi sana kukamatwa pia.
Unapotukana hadharani unaweza ukaenda ukamchukulia mtu arabii ukamkamata kwa sababu amekutusi, amekuvunjia hadhi, amekufedhehesha.
Hii ya hadharani kutukana ipo eh?
Hadharani ipo kabisa. Mtu akikutukana unaweza ukamshtaki kwa sababu lile ni kosa la jinai. Lakini vile vile mitandaoni unapotukana ni kosa la jinai vile vile.
Na ni
Wanakamatwa hawa watu
Wanakamatwa vizuri sana.
bora utukane hadharani, ukienda mahakamani unaweza ukabisha kwamba sikutukana, ushahidi unaweza kuwa ngumu kupatikana.
eh?
Ila kama ulitukana mtandaoni.
Kuliko mtandaoni ushahidi wote upo. Mpenzi mtazamaji, wazungumzaji wetu leo umewasikia, sitaki tena kuyarudia hayo, lakini baada ya hapo imebidi kukutana na afisa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania aweze kutueleza haya matusi mtandaoni yana mipaka, zinasemaje kanuni na sheria? Kuna kibano chochote? Ni kosa kweli la jinai? Hatua gani zinaweza zikachukuliwa iwapo kama mtu atabainika ametukana matusi machafu mtandaoni? Tumsikilize tafadhali.
Kuna madhara mengi. Cha kwanza ni kwamba unapotumia lugha ya matusi kumtukana mtu, cha kwanza tunasema kwenye nyakati za sasa, unachokipost kwenye mtandao au unachokisambaza kwenye mitandao kinabaki milele, hata kesho uka-apologize kinaendelea kuwepo. Tumeona watu wengi wametumia lugha za matusi, baada ya muda wakaomba samahani au wakachukuliwa hatua, lakini yale walioyafanya yameendelea kuwepo mitandaoni. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapotumia mitandao hii vibaya kwa kuwatukana watu wengine, kuwadhalilisha watu wengine, ina kwenda kinyume na yale malengo makuu ya huduma zenyewe. Huduma hazikuwekwa katika misingi ya kwamba zitumiwe vibaya. Lakini jambo la kulitizama zaidi ni kwamba tunapotumia mitandao, tunapotumia huduma za simu, tunapotumia jumbe fupi fupi na mitandao hii ya kijamii kwa maana ya social media katika kutukana watu wengine, ni kwamba sheria imeweka bayana kwamba anayefanya hivyo anakiuka sheria na adhabu yake ni kifungo jela miezi 12, miezi isiyopungua 12, lakini pia mtu anaweza kutozwa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania milioni 5 au adhabu zote mbili kwa pamoja, kufungwa jela pamoja na kutozwa faini hii ya isiyopungua shilingi milioni 5. Zinaweza kuonekana ni ndogo pengine kwa kuzitaja, lakini madhara yake ni makubwa, hasa iwapo unabainika na hatia ya kutumia mitandao vibaya, kutukana watu, kudhalilisha watu wengine. Kwa hiyo ni wito wa serikali na hasa kupitia Mamlaka ya Mawasiliano kwamba wananchi tutumie huduma hizi katika namna ambayo ni safi na salama, tusiwe chanzo cha kusababisha matatizo kwa watu wengine.
Mpenzi mtazamaji, muda ndio umeshatutupa mkono, hivyo kipindi kiniko ukingoni, tunamalizia. Nasemaje kwako leo wewe mtazamaji na msikilizaji? Nasema hivi, hawa wote waliozungumza wameona jambo hili ni la fedheha, jambo hili halifurahishi, ni utovu wa hali ya juu kwa kweli, Na wamekwenda mbali, wamesema kwamba mtu kama hana furaha, maisha yake hayana furaha, ina maana ndani ya roho yake kuna ukakasi, ina maana kuna machungu. Machungu haya yanaweza yakaletwa kwa mambo mbalimbali, lakini zaidi kwa vijana wetu tunavyoangalia ni kuto kujiamini na kuto kujikubali. Na kama hujiamini na kujikubali, hutajipenda bila wao kufahamu. Kwa hiyo wakiona kidogo la wenzao inakuwa kama, nisiseme kabisa wivu, lakini kunakuwa na namna fulani, ukakasi fulani, kwa nini ni yeye na si mimi? Basi mtu anaweza akataharuki, akatukana, akatukana, akajitoa utu wake wote kabisa. Mimi nakueleza hivi, wewe kijana unayefanya mambo hayo, haki ya Mungu, mambo haya si mazuri, si mazuri hata kidogo. Unajua Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba takataka. Unajua wewe ni mtu wa thamani sana, tena wewe ni mtu wa bahati kubwa kwa hapo ulipo, kuzaliwa kwa nchi kama Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye utulivu, nchi yenye rutuba.
Nchi yenye madini, mali asili kede kede, watu wanatamani. Tuna vivutio vingapi si vya utalii nchini kwetu? Tuna mali asili ya kiasi gani sisi? Sisi ni matajiri bwana. Kwa nini usikamatie fursa kijana wangu? Na fursa nyingi ziko huko mitandaoni. Unaweza hata ukapata watu wa kuweza kufanya nao biashara. Unaweza ukasoma mpaka ukapindukia. Unataka nini? Na mawasiliano unafanya, na miamala inakwenda. Kwa nini ununue bando wewe, kazi yako iwe ni umbea na kutukana wenzako? Kwa sababu gani? Usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Haya matusi toka umeanza kutukana ukapata hela ngapi? Mbona hujapata chochote? Na kueleza hivi, kamatia fursa kijana. Yaani nchi hii inakutazama wewe ndio uiendeshe. Sisi tunaishia ishia. Wewe ndio hasa wa kusimama miguu yako miwili. Usipokuwa na akili timamu, ukianza kuwa majununi, nani mnafikiri wataendesha nchi hii? Nani? Ni nyinyi vijana. Nyinyi ndio mnaoibeba hii nchi kwa kichwa kabisa. Mnaelewa? Tena muelewe sana. Muelewe sana, maisha kuzingua zingua haya, hakuna miteremko. Ukifungua sasa hivi kinywa asubuhi mpaka jioni unangojea eti chakula kiingie, sana sana ataingia inzi. Lazima ufanye kazi. Bila kufanya kazi huwezi kupata hayo maisha unayoyaona kwenye mitandao ukayatamani. We unakaa kuangalia msanii leo yule vipi, msanii yule maisha yake vipi, anaingiza pesa. We unaingiza nini? Unaingiza nini? Unajibakia wewe, unajisononokea kuona kwamba maisha yako hayajajipa. Fanya kazi, fanya kazi, laborare estorare. Kazi ni sala na sala ni kazi. Kamatia fursa baba. Napenda kuwajulisha kwamba bado usajili wa kutumia alama za vidole, biometria, bado unaendelea. Kama ulikuwa kwenye foleni ukazimiwa mawasiliano yako, ama iwapo kama unataka kusajili namba yako ya simu, kinachohitajika ni kidole chako pamoja na kitambulisho chako cha taifa kutoka NIDA au namba ya kitambulisho. Unakwenda kwa mhudumu wa laini yako, unasajili bila tabu. Ni mimi wako Mama Terry nikikwambia hadi wiki ijayo, siku na saa kama ya leo. Bye.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inawatangazia watoa huduma wote wenye leseni za TCRA kwamba wanatakiwa kushiriki katika mpango wa kutafuta mtoa huduma bora kwenye sekta ya mawasiliano. Tuzo za TEHAMA zitatolewa kwa makundi yafuatayo: watoa huduma za maudhui kupitia redio na televisheni, watoa huduma za maudhui mtandao, wengine ni watoa huduma za miundombinu ya utangazaji, kampuni bora za simu, watoa huduma za intaneti na watoa huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Upatikanaji wa mtoa huduma bora utajumuisha ushiriki wa wananchi. Vigezo vya ushiriki kwa watoa huduma vimewekwa kwenye tovuti yetu mahususi kwa tuzo hizi www.ictawards.tcra.go.tz. Mwisho wa kuwasilisha fomu za ushiriki kwa watoa huduma wote ni tarehe 15 Machi 2020. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0800 008272 bila malipo. Boresha maisha kupitia TEHAMA kuelekea uchumi wa viwanda kidijitali.